Na washikadau wa mazingira wakishirikiana na wanajeshi kutoka kaunti ya Kilifi wameungana katika upanzi wa mikoko katika eneo la Uyombo ufuoni mwa bahari Hindi katika juhudi za kuhifadhi mazingira. Ushirikiano huo baina ya wanamazingira, benki ya Equity na wanajeshi nchini inatazamiwa kuzaa matunda huku mikoko zaidi ya 70,000 ikipandwa. Wadau hao wanalenga kupanda miti mingine milioni 1 msimu huu wa mvua. Kulingana na wataalamu wa mazingira, uharibifu mkubwa wa miti ya mikoko umeshuhudiwa. Mikoko inasaidia kupunguza kasi ya mawimbi ya bahari ambayo yanaweza kufanya uharibifu katika maeneo ya pwani.
We have a target as Greens of Africa to plant 1 million trees with the Kenya Defence Forces. The long rains, we are doing 1 million. And I can assure you that the impact of working with the Kenya Defence Forces is very high, because you find that where the Kenya Defence Forces are planting trees, they are well taken care of.
Sisi tukiwa ni tunalinda mazingira kisha tunafuga nyuki, na hawa nyuki wetu sisi huwa wanapata maua kutoka hii mikoko. Mikoko huwa inatoa maua kila wakati. Kwa hivyo tumeona hii mikoko kwamba ni miti yenye muhimu sana, inatusaidia sana kwa huu ufugaji wetu wa nyuki. Maua ya miti ya mikoko huwa hayana season, yanakuwa kila wakati.
Msitu huu wetu wa hapa una faida nyingi sana, mambo ni ya uvuvi, mambo ya utalii, pia tuna na mambo ya income generating. Kuna activities ambazo zinaendelea katika huu msitu, pia tuna beekeeping.